Naam, watazamaji wa Rangile TV Online, karibuni tena katika mahojiano yetu siku ya leo. Tumefanikiwa kumpata Bwana Mugana ambaye anawania kiti cha ubunge katika eneo bunge la Mwatate, na kwa kifupi tutazungumza naye atueleze azima yake kwa kifupi, na je, nyinyi wananchi musubiri nini kutoka kwake? Anza na majina yako alafu utatueleza.
Okay, jina yangu naitwa Ben Harrison Mugana.
Tutaweza tukaangaliana tu.
Mimi nagombea kiti cha Mwatate cha ubunge, na mimi azimio yangu ni kwamba ni kuhakikisha kwamba tumebadilisha uso wa Mwatate na zile rasilimali ambazo tuko nazo. Najua Mwatate iko na rasilimali nyingi, siwezi kuzitaja kwa sasa, lakini najua hizo rasilimali ikiwa zitatumiwa kwa njia nzuri, kitu najua kwamba wananchi wa Mwatate watafaidika. Hata najua kama sasa hivi unakuta kama kwa upande wa elimu watu wanapewa pengine kama 3,000, 5,000, na ikizidi sana pengine ni 15,000. Na tukiangalia zile rasilimali tuko nazo kama zitakuwa exploited kwa njia nzuri, hizi rasilimali zinaweza kuhakikisha kwamba watoto wetu hawatapewa hiyo basari ama wazazi wetu hawatasumbuka. Tutahakikisha kwamba tumewainua, maana utakuta kama jana nilikuwa nimekutana na mtoto ambaye anasoma Kenyatta, na huyu mtoto kila wakati anarudishwa nyumbani. Sasa imekuwa ni msalaba, imekuwa ni mzigo kwa wazazi wake, na huyu mtoto utakuta kwamba hata performance yake itakuwa mbaya, lakini tutahakikisha kwamba tukipata pesa, na hatutategemea pesa za CDF peke yake, tutahakikisha kwamba tumeenda kwa international, tunaenda kwa wale watu wa mataifa pengine nje ama wale donors wa mataifa nje, tuhakikisha kwamba wametusaidia na tumepata pesa.
Naam.
Na mimi nitahakikisha kwamba nitakanyaga kila ofisi ya mzungu, ya Mwarabu, hata ya Mrusi nitakanyaga kuhakikisha kwamba tumepata pesa, tumepata kikapu kizuri ambacho kinaweza kusaidia watoto wetu. Na pia kuna mashirika hata hapa nchini, na pia kuna watu ambao najua kwamba wakiona kwamba hizi pesa zinatumika vizuri wako tayari kutusaidia, nitawafuata.
Naam, wewe umekuwa waziri wa kilimo katika serikali iliyopita na umetaja kwamba kilimo cha kuku na mimea unaweza kuwasaidia watu.
Yes. Yes.
Je, umesema kuku utawasaidia kila boma ama utakuwa ukifanyaje?
Kwanza tutaanza na wajane pengine. Tuanze na wajane, alafu pia mayatima. Tuone kama tunaweza kusaidia kama ni kuku mbili, si sawa? Lakini tunataka sana sana vikundi vyetu wajiweke, wajirejeste, kusudi kama ni kikundi tunaweza wapatia mbuzi 20. Ninajua kwamba hizo mbuzi kuwapatia 20 after 1 year, ama baada ya mwaka mmoja watakuwa na mbuzi 80. Maana wa mbuzi ya gala wako na uwezo wa kuzaa mara mbili kwa mwaka na wanazaa mapacha. Na tunajua kwamba ikiwa hivi vikundi tutahakikisha kwamba tumevipatia hivyo vipawa, naamini ya kwamba tutakuwa tumeempower watu wetu, na najua hawatalia sana. Na tutahakikisha kwamba pia tutakuwa na daktari ambaye atakuwa anafuatilia kuhakikisha kwamba kama tumepatia ng'ombe ama tumepatia mbuzi, tumepatia kuku, watakuwa wanapata matibabu kama vile inavyotakikana.
Naam.
Watoto wa shule, kuna watoto wa shule ambao hawana pesa, na nitahakikisha kwamba wale watoto 20 nitawapatia kila mmoja 2,000, na ikiwa watanipatia pay bill na account number ya shule na admission na namba ya mtoto, nitalipa hizo pesa.
Naam.
Na pia nimesema hizo nimetenga 40,000, na pia nimetenga 10,000 kwa wajane, walemavu na mayatima. Hivi sasa kuna familia pale Singila ambazo najua wengine most of the time wanakula chakula moja kwa siku. Nimesema nitawapelekea chakula ambacho najua watakula kwa mwezi mmoja. Na nimefanya hivyo kwa sababu kuonyesha ya kwamba watu wa Mwatate wanaponichagua ni kiongozi gani wanamchagua. Maana haina haja nikuje hapa siku ya leo wakati naregesha fomu zangu Nije na magari 20, nilete pikipiki 100, nionekane ya kwamba niko na popularity. Na kumbe hata hiyo popularity nainunua.
Ni kweli.
Nimeona hiyo pesa wache isaidie maskini, isaidie walalahoi kama wale wajane, walemavu na mayatima.
Asante.
Nitafanya hiyo, na hii si siasa nafanya. Hii ni kitu, na siongi wapiga kura, hata wanisaidie, hata wanipigie kura kwa sababu ya hiyo. Ninafanya kuonyesha kwamba wakati watakaponipitisha hiyo tarehe 9 kuwa mbunge wao, nitakuwa kile ambacho nitakula na wao watakula. Na sitakubali mtu akufe Mwatate kwa sababu ya njaa ama afukuzwe shule kwa sababu ya school fees.
Naam, asante sana kwa hayo. Na mtazamaji, huyu Bwana Mugana atakapoingia ubunge, mumesikiza kwa makini alivyosema. Ni matumaini yetu kwamba siku za uchaguzi zinapokaribia tarehe 9 Agosti mtafanya uamuzi bora. Kutoka Rangile TV sina la ziada, nawatakia kila la heri.
Asanteni watazamaji.